Karibu katika simulizi mpya kabisa inayoitwa Moyo Mpweke. Mtunzi wa simulizi hii ni yule yule Arnold Machavo. Mimi ni msimulizi wako Emmanuel Chilimo. Unaweza ukanipata kwa nambari za simu, anza na alama ya kujumlisha 255 657 20 31 46. Hii ni Emotion Worlds, simulizi za sauti. Subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Karibu katika simulizi inayoitwa Moyo Mpweke. Moyo Mpweke una nini humu ndani yake? Karibu tuifahamu simulizi hii iliyosheheni mapigo mbalimbali ya maumivu, furaha, kujifunza, yaani elimu na mambo mengine mbalimbali. Mwanangu, hivi ni lini utaanza kujichanganya na watu? Kwa maana wewe kila muda unapenda kujifungia humo ndani. Macho yako hayabanduki kwenye laptop muda wote hivi. Ni kwa nini lakini? Alikuwa akilalamika mama mmoja mtu mzima kwenda kwa kijana wake wa kiume. Kijana aliyekuwa na miaka kama 26 hivi. Mama, kuna projekti zangu nyingi sana nakamilisha, ndio maana nipo busy sana, alijibu kijana huyo na kurudisha macho yake kwenye laptop yake. Akaendelea kubofya bofya huku akitabasamu. Po, ukimya wako unanipa mashaka makubwa mno. Hivi ulikuwa ukiishije na wenzako ulipokuwa chuo, au ndo ulijifanya kauzu hivyo hivyo? Mama, naomba kuacha huru. Mbona kila siku unaniuliza maswali yale yale? Inafikia wakati nakosa raha kabisa kuwa hapa nyumbani nina uwezo kufanya chochote. Mama, unaninyima amani, unaninyima furaha humu ndani kwa maswali yako. Utafikiri nimeua vile au niko jela. Paul aliongea huku akinyanyua laptop ili aondoke pale sebuleni baada ya kuona mama yake ni kama anampigia kelele tu kwa maswali yake yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Yalikuwa ni maswali ambayo yalikuwa yakimpa kero sana masikioni pake. Wapi unakwenda sasa? Kwani nimekwambia nimemaliza kuongea niliyokusudia, au ndio kana kwamba unanivimbishia kiburi chako kuwa kimekomaa sasa, si ndio? Hapana mama, naenda nje kivulini. Humu ndani naona joto jingi sana. Rudi hapa kwanza. Leo mpaka unijibu maswali yangu. Paul alirudi kinyonge huku akiwa kakunja sura yake kwa hasira. Aliona ni kama mama yake alikuwa akimnyanyasa kifikra hivi kwa jinsi alivyokuwa akimshindilia maswali bila kuchoka wala kupumzika. Niweka bandua, bandika bandua. Hapo vizuri sasa. Haya, nieleze kwa nini hutaki kujichanganya na wenzako? Sijawahi kukushuhudia ukitoka nje kujumuika na wenzako zaidi ya kununua vocha tu. Yaani sidhani hata kama una marafiki wewe. Si wa kiume, si wa kike. Labda siwafahamu mimi. Mama yake aliendelea kupigilia misumali ya maswali mbalimbali. Sasa mama, anayenifahamu mtaa huu ni nani? Marafiki zangu ni watu wa mbali sana. Tunachangamana vipi? Lakini mbali na hivyo tunakutana mitandaoni tu. Tunachati WhatsApp wapi huko. We mtoto, yani ni hasara tupo. Hivi unajua kuwa unazidi kuzeeka tu pasikuwa na mpango wala dira nzuri ya maisha yako? Mama, kipi lakini? Sijakuelewa vizuri. Wenzako baada ya kumaliza chuo wanaruhusu akili zao zishughulike na mambo mengine, lakini wewe sasa ndio kwanza huna habari yoyote. Kutwa nzima umeitumbulia macho laptop yako tu. Hujui kuwa inakupotezea wakati huo. Ona hata mdogo wako kakushinda. Shauri yako, umri unazidi kukutupa mkono na ya kupasa uoe, lakini huchangamki hata sijui una tatizo gani.
Utampataje sasa huyo mke kama uchangamki? Hebu badilika baba. Badilika baba yangu. Jichanganye na wenzako, mabinti wapo huko nje. Humu ndani hakuna mke kwa ajili yako. Leo nimeona nikupe ya kwako kwa maana umezidi. Sawa mama, nitafanyia kazi maneno yako. Paul alijishusha ili aachiwe, ingawa maneno hayo yalimchoma sana moyoni mwake. Kabla mama huyo hajaongea neno lingine, zilisikika kelele za geti kufunguliwa. Alisogea mlangoni kuchungulia ni nani anaingia, na alishuhudia binti yake wa pekee akiwa na mgeni. Mlinzi aliwachangamkia kuwapa salamu, halafu akawakaribisha wajisogeze ndani. Mama Paul alipogeuza shingo na kutupa macho yake kumtazama Paul, alimkosa. Paul alikuwa kanyanyua laptop yake na kutoka nje. Muda tu yeye anachungulia. Nje ya jumba lao kulikuwa na bustani nzuri na safi iliyopambwa na maua yanukiao vizuri kabisa pamoja na miti yenye majani mapana ya kivuli. Chini ya kivuli kulikuwa na meza na viti kadhaa kwa ajili ya watu kuketi pindi wakipunga upepo kwenye mandhari nzuri kabisa. Mama Paul alikuwa akimkaribisha ndani binti yake aitwaye Anna, aliyeongozana na rafiki yake mpya kabisa. Mama huyo aliwachangamkia kwa bashasha tele huku akijichekesha sana. Salamu zilifuata, kisha wakaketi juu ya masofa kifahari yaliyopambwa sebuleni. Mama, huyu ni rafiki yangu mpya, tumepangwa ofisi moja kule kazini, anaitwa Joyce. Anna aliendelea na utambulisho wa mgeni wake mbele ya mama yake aliyetikisa kichwa tu kukubali, huku akisikiliza kwa umakini kunasa kila kitu. Karibu sana mwanangu, jisikie upo nyumbani. Hata siku nyingine ukipita maeneo haya, basi usisahau kutujulia hali. Mama huyo alikazia. Nashukuru sana kukufahamu mama. Nilikuwa na hamu sana kukufahamu nyumbani kwa Anna. Jamani, pazuri, akaongea Joyce huku akichanua meno yake meupe kudhihirisha kwamba alifurahi sana ule ukaribisho. Tulifika kwao, ndio maana nikaona isiwe tabu akipafahamu na kwetu. Anna aliongea. Mama alikubali kila kitu, kisha wakaongea machache faida. Anna pamoja na Joyce hawakutaka kukaa sana nyumbani hapo. Anna akaaga kwa mama yake kwamba wanaondoka. Basi wawili hao baada ya kutoka nje, macho ya Joyce yaliendelea kufanya talizi ndogo ndogo kuchunguza uzuri wa mazingira ya nyumba hiyo. Palivutia mno kwa kupatazama tu, mpaka akabaki na tabasamu tu akiyafikiria yale mazingira mazuri ya nyumba ya kina Anna. Urembo wa rangi na nakshi bora za kisasa vilimkosha hadi akabaki kusifia kimoyomoyo. Macho yake yalipotua kando yalikutana na bustani safi iliyopambwa kwa maua ya rangi mbalimbali pamoja na miti ya kivuli. Chini ya mti mmoja kwenye nyasi fupi zilizokatwa na kwa ustadi kabisa, alionekana kijana wa kiume aliyeegemeza mgongo wake kwenye mti huo huku akiendelea kubofya keyboard ya laptop yake na kucheka sana. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Paul. Masikioni alivaa headphones kubwa sana na kichwa chake kilikuwa kikiyumbayumba kana kwamba alikuwa akifurahia miondoko ya muziki mtamu aliyokuwa anausikiliza. Anna, ni nani yule? Aliuliza Joyce huku akionyesha kwa kidole alipoketi Paul. Achana naye, huyo ni kaka yangu, anaitwa Paul. Kwa nini? Au hutaki nimfahamu? Sio hivyo jamani. Kaka yangu ni mkorofi huyo, hapendi kabisa kuongea na mtu. Yaani hapo alivyotulia, ukithubutu kumsumbua tu itakuwa patashika, mguu kuchanika. Hapata tosha na kwambia. Anapenda vurugu hata na wadada, haoni shida Ndio maana nikasema achana naye. Basi acha nijaribu kuongea naye, labda leo itakuwa bahati yangu nzuri, au vipi? Joyce hakutania kabisa. Alizipiga hatua kwenda alipoketi Paul. Hata Anna ilimbidi asogee ili varangati la kaka yake likianza amtoe Joyce haraka. Mtoto akililia wembe, mpe achezee. Utakapomkata basi akili itamkaa sawa. Anna hakumzuia tena. Joyce alimtikisa Paul begani ili kumpa ishara awazime masikio yake kwa kuvua headphones zake. Tofauti na alivyotarajia Anna kuwa Paul atakasirika. Paul alivua headphones zake na kuziweka kando huku akitabasamu. Lilikuwa jambo geni kabisa kwa Paul kufanya hivyo. Karibuni, mlitaka tukae pamoja hapa kivulini? Paul alichangamsha mdomo huku viganja vyake vikionyesha viti. Tunashukuru sana, lakini mimi sikai. Nilitaka nikusalimie tu mara moja, kwani Anna alinionyesha wakati tunaondoka. Jamani, kwa nini hamkai sasa? Wala usijali, nashukuru sana. Siku nyingine nitalala kabisa. Mdogo wako alinitishia kuwa wewe ni mkali balaa, akanikataza kukusalimia, kumbe wala hauko hivyo. Mimi nahisi amekusingizia tu. Joyce akaongea. Du, labda ukali aliokutajia ndio huu. Huyo ndio tabia yake, kisa hanipendi kabisa. Anapenda kunisemea vitu vya uongo kabisa hata kwa mama. Sawa kaka Paul, mimi naitwa Joyce. Wow, Joy. Ni jina zuri sana. Jina zuri sana kama ulivyo mwenyewe. Ndio maana umekataa kukaa kabisa na mimi. Usijali, atanileta Anna siku nyingine. Tutaongea mpaka utanichoka. Aliongea Joyce huku wakiondoka pamoja na Anna. Jina la Joyce likahifadhiwa vyema ndani ya kumbukumbu za Paul aliyebaki akiwatazama wanavyoondoka. Bado Anna alikuwa haamini kama yule mbele yake alikuwa ndiye kaka yake Paul anayemfahamu au alikuwa Paul mwingine, kwa sababu Paul anayemjua yeye hajawahi kuwa mwenye bashasha tele na ukarimu mwingi kiasi kile mbele ya rafiki zake aliyowahi kuwaleta nyumbani hapo. Alihisi huo ulikuwa ni muujiza namba moja wa kufungia mwaka. Siku hiyo iliisha salama. Paul alikuwa ni zaidi ya kauzu. Hakutaka mazoea kabisa na mtu. Kuongea naye ilikuwa ni mtihani tu, hata kama jambo liwe la furaha kiasi gani, yeye anabaki kununa tu. Hakuongea chochote baada ya mdogo wake kuondoka na shoga yake Joyce. Akili ya Paul ilianza kumtesa kwa lindi kubwa la mawazo dhidi ya Joyce. Hakuwahi kukutana na dada aliyemkosha na kumchanganya akili yake kiasi kile. Ni kama Joyce alijaa haraka sana bila kuupasha joto joto moyo wake. Sauti yake tamu pamoja na uchangamfu wa Joyce vikamtekenya Paul na kuehua akili yake yote mazima, ikabaki kumwaza tu. Familia ya Bwana Sewa ambaye ni baba yake mzazi kabisa na Paul ilijiweza vilivyo kabisa kiuchumi. Hawakuwa watu kudunduliza vijisenti vya kula wala mahitaji mengine ya kimsingi. Kwao kutumia vibaya pesa lilikuwa ni jambo la kawaida kwa kila mtu, na si ajabu kuteketeza 500,000 mpaka milioni kwa siku. Bwana Sewa alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana, akisafirisha magari kibao kutoka Japan kuja kuyauza Tanzania. Umaarufu wake mkubwa aliojizolea pamoja na uweledi kwenye ufanyaji kazi ulimkutanisha na wafanyabiashara wenzake wenye nazo, wakajenga ushirikiano wa kutengeneza maslahi mapana kwa kila mmoja. Hii ilimfanya Bwana Sewa kuimarika zaidi kifedha na hata kufurahia maisha yake ipasavyo nje ya ardhi ya Tanzania. Aliona nyumbani hakuja noga, ni bora abadilishe viwanja na kwenda maeneo yenye hadhi ya juu zaidi. Mzee alishunanisha safari nyingi na kwenda na kurudi Afrika Kusini, kwani huko ndio marafiki zake walisheheni. Akawa ni mtu kupunga hewa akiwa angani na si kupulizwa vumbi au moshi wa mabasi na treni kama walalahoi wengine. Kwa namna maisha yake alivyomnyokea, alitamani kuhamia kabisa Afrika Kusini, lakini familia yake ilisimama kidete kukataa kwenda naye nchi za watu. Mzee akasalimu amri, akawa anakaa wiki mbili huko huko, halafu mbili nyingine za mwezi ambao anarudi Tanzania. Nyumbani Tanzania, pale jijini Dar es Salaam, alifanikiwa kufungua kampuni kadhaa kubwa zinazojihusisha na miradi mbalimbali kwa ajili ya kuvuna fedha za wanafamilia wake. Binti yake wa mwisho aitwaye Anna ndiye alitarajia kushika nafasi ya juu kabisa katika kampuni kubwa ya uuzaji na usambazaji wa magari. Baada ya kumaliza masomo, aliyochukulia nchini Uingereza. Anna alipohitimisha masomo yake tu alirejea Tanzania kuunga gurudumu na mama yake kuendeleza biashara ya kampuni yao. Mambo yalikuwa ni tofauti sana kwa upande wa Paul. Yeye aligomea kabisa kusomea nchi za nje. Alichukua degree yake computer engineering pale chuo cha IFM Dar es Salaam, na alikuwa akitoka nyumbani kwa kila siku kwa msaada wa kusindikizwa na gari, halafu jioni anafuatwa na kurudisha nyumbani. Ukimya wake wa kutokuongea na watu vilimfanya awe mtu wa tofauti na kuogopwa na baadhi ya watu. Umbile lake kubwa la mwili lilimfanya ahisiwe aliyekosa utu au kuwa katili mno. Paul alipokuwa sekondari alisimamiwa vikali na mama yake kwenye elimu. Kwanza alisoma shule ya wavulana ya bweni yenye sheria kali na uangalizi wa hali ya juu mpaka alipomaliza kidato cha sita. Maisha kwa peke yake aliyaokota huko. Likizo zote awapo nyumbani hakuwahi kuonekana na rafiki yeyote, awe wa kike au wa kiume, mpaka mama yake alibaki kumshangaa kwa namna vile. Baadhi ya ndugu waliokuja nyumbani kwao hakutaka kabisa kuongea nao. Akipeana salamu tu kwake ilikuwa inatosha. Anaingia chumbani kwake na kujifungia huko, ni yeye na kompyuta yake tu. Wakati huo mama yake hakutilia maanani hali ya kijana wake, akijisemea kwamba labda anafanya hayo ili kuweka umakini na nguvu zote kwenye masomo. Kumbe la. Paul aliyechagua maisha hayo, nayo yakamchagua na kumweka kifungoni. Baada ya Paul kumaliza elimu ya chuo, ndipo mama yake akashtuka kwamba labda kijana wake ana matatizo ya afya ya akili, kwa maana hataki kabisa kuwa karibu na watu. Mama alitafuta wataalamu wa magonjwa ya akili akisema Paul atakuwa na shida hiyo, lakini Paul hakutoa ushirikiano kabisa. Ndio kwanza alikuwa akiwatazama tu na kuwacheka kwa dhihaka jinsi wanavyopoteza muda wao kumhoji maswali ya kumdadisi akili yake. Kwa kuwa mama yake aliwalipa madaktari hao fedha nono kuja nyumbani kwake ili wafukue tatizo ambalo Paul amelikumbatia kwenye ubongo wake. Paul alipinga vikali kupokea huduma hiyo, lakini ndio kwanza mama yake hakukoma kuwalipa pesa nono na ndefu wataalamu wake ili wasiache kwenda. Siku moja daktari mmoja wa kike aliyekuwa na sauti bembelezi aliletwa ili aongee na kumsaidia Paul. Paul alimpokea kwa bashasha tele na kumkataza kile anachofanya, lakini daktari akang'ang'ania na hakutaka kuondoka. Paul bila ajizi alimlamba kofi zito shavuni daktari huyo na kumwambia, "Ondoka, na sitaki kuona mnaniletea kelele zenu hapa, siumwi mimi." Tangu hapo mama yake hakuwahi kumleta daktari yeyote. Alimwacha aishi atakavyo. Paul hakuwa na haraka ya kazi kwenye kampuni yao kwenye kitengo cha watu wa kompyuta, licha kubembelezwa sana na mama yake kuwa nafasi kwa ajili yake ipo wazi. Paul hakusikia kitu, alikuwa ni yeye na laptopu yake tu. Nyumbani kwao kulikuwa na mfanyakazi kwa ajili ya usafi na kupika, hivyo yeye chakula anapelekewa chumbani huko huko na kisha kula anaweka vyombo kando na kuendelea na laptop yake. Kuna wakati mama yake alikuwa akieleza aina maisha ya kijana wao kwa mumewe, lakini Bwana Sewa aliahidi kufanyia kazi, halafu vitendo vinabaki sifuri. Malezi yote na uangalizi wa watoto aliachiwa mama huyo. Kwa kuwa mama huyo alibanwa sana na biashara zake, pamoja na Paul kuwa mkimya na asiyesema kitu hata shida zinapomsibu, mama alijikuta akigonga mwamba kwa binti yake wa pekee. Anna alifanikiwa kumlea vizuri tu kama alivyotaka, ila Paul akawa pasua kichwa kabisa. Maisha Paul kuanzia shule mpaka chuo ilikuwa ya binafsi sana, yaani kusoma anakuwa peke yake, kula anajiweka kando, hata vitu vingine alitaka kuvifanya peke yake. Vile venye ulazima wa kufanya kama magroup, yani group discussion, basi alitulia tu na hakuchangia kitu chochote. Lakini kichwa ndio ilikuwa imejaa madini, kwa maana kwenye mitihani hapakuwa na wa kumtikisa kabisa. Kusaidia watu wenye pesa ndio hakuwa mchoyo kabisa. Mwenye shida sana hashindi kumpiga tafu.
Watu walimtungia jina la utani la jini, yani genius au marazimwi. Jinsi alivyokuwa mkimya halafu akili imetulia haswa, alikuwa fiti kalikiti. Hakuna ambaye alikuwa na uhakika kama aliwahi kabisa kuwa na hata rafiki wa kike au mpenzi kwa jinsi mtindo wa maisha yake ulivyokuwa mbaya. Wengine wakatania kuwa ana tabia zake chafu anazofanya huko na kujificha kwenye kivuli cha upole kuwa ni mwema kama baadhi ya viongozi wa dini wafanyavyo uchafu wao kando, halafu wanatupia lawama na kunyoshea vidole wenzao. Wengine walimtusi kuwa alikosa nguvu za kiume, yani jogoo hapa ni mtungi, ndio sababu alipoteza hisia dhidi ya wanawake. Paul hakujali maneno yao, kichwa chake kilijua kuyapuuza bila taabu. Kitendo cha Joyce kukanyaga nyumbani kwao akiongozana na Anna kiliamsha kitu kingine ndani ya akili na moyo wa Paul. Kila alipokuwa akibonyeza vitufe vya laptop yake, basi akili haikufanya kazi tena wala kufuta hisia na hata kumbukumbu zilizokuwa zikimtesa dhidi ya Joyce. Paul alikuwa akipiga-piga kichwa chake kwa makofi kama adhabu, huku akikilaumu kwa nini kinamtolea utulivu kufanya mambo yake kwenye kompyuta na kulazimisha fikra juu ya Joyce pekee ambazo muda huo tayari fikra zilikuwa zikimtawala. Alijuta na kutapatapa mno. Kazi yake ilikataa kabisa kwenda. Akiinuka ni mawazo, akiinama ni mawazo. Mawazo juu ya Joyce tu ambaye alikuwa akizunguka kichwa chake. Ilimbidi afunike laptop yake na kuingia ndani. Akanyoosha mpaka chumbani kwake alipoitua mezani na kujilaza, lakini bado aliendelea kumwaza mtoto Joyce. Akashindwa afanye lipi kuondoa mawazo hayo. Kama Joyce alikuwa na huba kali, basi kwa Paul lilinasa mwili mzima. Siku hiyo iliisha salama. Jioni Anna aliporejea toka kazini, alipaki gari yake vizuri uwanjani kisha akateremka na kujitosa ndani, na alipokutana mama yao akiendelea kupumzika sebuleni kwenye masofa ya gharama kubwa yaliyoijaza sebule yao vizuri. Yalishonewa kwa vitambaa vizuri vya manyoya ya kondoo wa Afrika Kusini. Ni Bwana Sewa aliyevileta wakati masofa yakitengenezwa huko. Mama, nimechoka, yani nimechoka na sina hamu na mwili wangu, Anna aliongea huku akimtazama mama yake kwa macho ya kivivu. Karibu mwanangu. Kesho ndio siku ambayo nitakuwa na ile safari yangu ya kwenda South Africa kwa baba yenu. Nikasafishe macho kidogo. Nimeona wacha leo nipumzike kwenye manyoya yangu kwa raha zangu, kwa raha mustarehe, aliongea mama huku mikono yake ikiparaza kwenye manyoya yaliyopo sofani. Anna aliishia kucheka tu. Leo kuna habari njema mama, nataka nikuulize kwanza. Habari gani hizo? Tusiwekane roho juu juu. Eti uliongea nini na kaka Paul? Maana leo we kafanyaje tena? Basi tu mama, kaka Paul kaonyesha kitu kipya leo. Mama huyo alikuwa na hamu kubwa kufahamu, kwa maana anakumbuka mara ya mwisho kuonana naye ni wakati anabishana naye muda Joyce pamoja na Anna wanaingia, na alipogeuka hakumwona tena. Kimuhemuhe cha kufahamu Paul kabadilika kitu kipi kilimzidia vikali. Niambie basi, kafanyaje? Ameanza kutafuta marafiki nini? Au umemkuta huko nje kwenye vijiwe? Maana nilikuwa navutana naye hapa kabla ninyi hamjaingia. Nilipokaribisha tu sikumwona tena. Hapana mama. Basi muda ule ule ndio alitoka na kwenda huko garden, akakaa pale unapomtania kwa anatagia mayai. Tulipoaga na kutoka humo tulimkuta amejituliza pale. Yaani kaka yako mpaka namuonea huruma. Ukimshauri hili ndio anafanya kujifungia huko huko ndani kwake. Hivi huwa unamshauri hata kidogo kaka yako ule? Maana yule ndugu yako au unamwogopa kama baba yenu? Jamani mama, hatumuogopi, lakini kaka Paul huwa anakasirika sana. Ukishauri hiki yeye anakasirika.
Mimi tangu ampige kofi yule daktari wake sijawahi kumshauri tena kitu kaka. Kaka ni kauzu kama nini. Aka, sitaki shari na mtu mimi. Kwa hiyo ndio sababu nataka tumsaidie akitoka hapa hataweza kuishi na watu wengine. Kwanza nilishangaa mbona kakosa huruma kiasi hicho. Kama aliweza kumpiga mwanamke, sasa naanzaje hata kumshauri? Mimi satanivunja mikono mimi. Sijui. Kwanza ulitaka kuniambia jambo gani? Hebu niambie, kipi sasa amefanya? Sasa ni hivi, ngoja nikupe ubuyu mama. Muda tunatoka. Joyce alisema anataka akamsalimie baada ya kumuona na headphones zake chini ya kiota chake pale. Basi mama, tukafika, wakaongea kama dakika 3 hivi na kaka Paul vizuri kabisa. Mimi nikabaki kushangaa, nimewatolea macho, maana hata mimi sijawahi kushuhudia jambo kama lile. Alivyokuwa mkorofi akanichongea kwa Joy eti mimi namsingizia kwa watu, hataki kuongea, kwamba yeye hataki kuongea na watu. Yaani nilitamani kucheka alafu nikajikuta nimebaki kimya tu. Aliongea Ana kwa furaha. Mama aliyekuwa kimya akimsikiliza Ana alifurahi mno kusikia habari njema, akajisemea kimoyomoyo kwamba labda kijana wake anaweza kuwa kaanza kuwafanyia kazi maneno ya nasaha aliyompatia mchana wake. Aliteremsha miguu yake chini na kuketi vizuri, kwani stori za kusisimua masikio zaidi zilionyesha kufuata. Mdomo wa Ana ulionyesha kuwa na mengi ya kusema. Hawakujua kama ni mahaba ya kijana wao kwenda kwa Joyce ndio kulimfanya ule uchizi ukauzu vyote kuyeyuka kwa pamoja, baada ya roho ya kununa kupotezwa kabisa. Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mwamba mgumu mbele ya sururu imara. Sururu ya kumpasua Paul ilikuwa ni ya Joyce pekee. Endapo wangejua kuwa kwa kumtumia Joyce kumbadilisha Paul ingekuwa kazi ndogo mno, basi wasingehangaika kukuna vichwa vyao na kutafuta madaktari wengi. Kumbe daktari alikuwa ni mmoja tu, daktari wa manesi Joyce aka Joy. Yaani ilikuwa ni sawa na kumsukuma mlevi aliyeelewa chakari hata kwa kidole kimoja, anakwenda tu. Asante Mungu, mwanangu kapata hata rafiki ukaongea naye sasa, aliongea mama huyo akiwa kalipukwa na furaha. He, mama, yani umeanza kujiongeza kwa Joy? Alihoji Ana. Ndiyo, kwa nini unauliza hivyo? Mama, Joy mimi namfahamu. Yule ni dada wa mjini, yani hapitwi na jambo. Hawezi kula sahani moja na kaka Paul hata kidogo. Ana aliongea huku akitikisa kichwa chake kwenda pembeni kama ishara kukataa mawazo ya mama. Ana nini Joy? Mbona anaonekana ni binti mtulivu sana? Furaha ya mama yake iliyeyuka mithili ya barafu kwenye jua, akaonyesha kutofurahishwa na maneno binti yake. Hakuna ubaya sana kumhusu mama. Vingine siwezi kukwambia, si unajua tena. Ungejua Joy kwanza hajaonyesha kumkubali hata kidogo kaka yangu. Ni vile tu alikuwa akimchangamsha maongezi tu. He, makubwa. Makubwa tena. Yaani alivyoongea naye kidogo tu akaona hana cha kumwambia, basi tukaondoka. Ila Paul sasa, yani Paul sasa sijui alikuta wapi nguvu ya kuongea vile. Nikikumbuka mama natamani kucheka tena. Kaka P anajua kuchombeza nyie, yani kama sio kauzu niliyemzoea. Kwa hiyo ndo kabadilika au lifanya kwa Joy tu? Sielewi akili ya kaka hata kidogo. Ananichanganya tu hapa. Mimi nafikiri ameamua kwa leo tu mama, lakini yule kashindikana yule. Mama, umesahau nilivyokuwa najaza marafiki zangu hapa ndani, lakini kaka Paul akisalimiana nao kidogo tu hashughuliki kuongea nao tena tena hata kidogo. Anajitosa kwenye boma lake huko, anakaa kimya kabisa. Mtu gani kama huyo? Kama kuna nafasi ya kupendekeza, basi kuna wengi tu ambao wanamfaa kaka yangu na wafahamu vizuri kabisa, wanaoendana na kaka Paul, ila Joy hapana.
Mama, namkataa kwa 99% na vipointi vyake. Sawa, na kuachia wewe hiyo kazi. Maana kaka yako nambembeleza kila siku, hanisikilizi miaka 20 na kitu sasa. Ashtuki jamani. Ka! Hilo tu mama limeisha. Inavyompenda kaka yangu, basi tu ukauzu wake sijui hata aliokotea wapi. Na haumpendezi kiukweli. Aliongea Ana na kufanya mama yake acheke. Shangazenu wa Msasani yule ana chembechembe za Pearl. Wamelandana kabisa. Yaani kama wamenyonya ziwa moja. Mama, we mama, akikusikia anti nitakuruka na mimi mita 100. Kwani uongo sasa? Ngoja nipange vitu kadhaa nisije kuvisahau kesho. Aliongea mama huyo huku akinyanyuka na kuzama chumbani kwake. Ana alibaki sebuleni kufikirisha akili, kwani yalikuwa kweli tupu. Ana alikuwa na mazoea ya kujaza rafiki zake wa kike nyumbani hapo kipindi cha likizo, wakati wanasoma kama sehemu ya kumliwaza kaka yake mpweke. Alidhani labda kaka yake anaweza kuokota yeyote akijilia na kujiliwaza, lakini Paul alikuwa hahangaiki na mtu yeyote. Ana alichoka, akanyosha mikono juu na kudhani kaka yake sio mzima. Mwisho aliacha utaratibu huo. Wakati huu alikabidhiwa rungu mikononi kama sungusungu na vibaka tena kutoka kwa mama yake kabisa. Akajisemea ya kuwa hawezi kuacha kaka yake apotee kwa upweke. Kuna wazo la kutoa upweke kwenye moyo wa Pearl lilikuja, akaapa kwa mbinu hiyo. Ikishindwa kuleta matunda, basi hatua mwisho ni kuita viongozi wa dini washughulike naye ipasavyo, kwani nguvu za giza zitakuwa zimehusika kumharibu kaka yake na si vinginevyo. Mpaka siku hiyo inaisha, Pearl hakuwa amefanikiwa kufuta mawazo dhidi ya Joyce. Kazi zake anazojitetea kuzifanyia kwenye laptop, kila mara akibana kwenye kona, hakuzifanya hata kidogo kwa siku. Paul aligeuka mateka wa penzi la Joyce ambalo hata hakujua kama atalipata au la. Magemu na movie vyote hakuvitamani tena katika laptop yake. Kitu pekee alichokitamani ni kupata angalau dakika 5 pekee za kuusuuza moyo wake kwa maongezi matamu na Joyce ambaye akilini alishaweka vyema kuwa ni wake. Namba ya simu ya Joyce hakuwa nayo, na mtu pekee ambaye angeomba kutoka kwake ni mdogo wake kipenzi ambaye ni Ana. Nguvu zilimuishia, kwani kwenda kujiliza kwa mdogo wake ili apewe namba aliona kama kutaibua na kurefusha mijadala isiyokuwa na lazima. Kumbukumbu za kuwasusia baadhi ya kina dada ambao Ana aliwaleta zilimpa majuto moyoni. Aliwaza na kuwazua ni kwa namna gani ya kuonana au kuinyaka namba Joyce, na wazo likaja kichwani mwake, akacheka mwenyewe kwa sauti na kusema, kumbe nina akili. Alikuwa mwenyewe chumbani kwake. Asubuhi na mapema mama yao aliondoka zake akisindikizwa kwenda uwanja wa ndege na binti yake kuanza safari ya kuelekea Afrika Kusini. Nia na madhumuni kwenda kusabahiana na mume wake kwa wiki kadhaa wakiwa pamoja. Jambo hili lilizoeleka kufanyika mara nyingi tu, na yote ilikuwa ni kwa sababu ya jeuri ya pesa. Ana alipomfikisha airport mama yake waliagana huku akimpatia ahadi nono kwenye lile jambo lao pamoja na kumtakia safari njema, asafiri salama salmin. Basi siku hiyo Pearl aliamka kinyonge akiwahi mno. Siku hiyo ilikuwa ni tofauti na kawaida yake. Aliswaki na kuvaa nguo kisha akajongea kwenda sebuleni. Alifika na kumkuta dada wa kazi akihangaika na usafi wa kufutafuta vumbi vito mbalimbali vya thamani. Binti huyo alimsalimia kwa heshima na kusogea jirani na aliposimama Pearl, kwani ndio alizoea. Hakuwa na utani naye kabisa. Dada yangu yupo? Aliuliza Pearl kwa sauti ya upole. Dada? Binti huyo aliuliza kama ambaye hakusikia vizuri, sababu Pearl alishakataa kumuita Ana kama dada yake.
Dada wa kazi akadhani labda Pearl anamaanisha dada mwingine tu. Ah, ina maana hujaelewa? Namaanisha Ana. Aliongea Pearl na kuachia tabasamu lake la kwanza mbele ya dada huyo mpya. Hakuwahi kutabasamu hata kidogo mbele yake. Dada huyo alishangaa na kujibu, "Ah, Dana amemsindikiza mama airport." Airport? Kwani mama anaenda wapi? Mbona hakuniambia? Ameenda South Africa, ndivyo mama aliniambia. Okay, basi sawa. Niletee chai. Pearl alifunga maongezi na kurudi chumbani kwake, sehemu ambayo Ana alizoea kupaita boma la kaka Kauzu. Dada wa kazi aliharakisha, alibeba tray lenye kila kitu atumiacho Pearl na kumpelekea chumbani. Kwanza alibisha hodi na kuruhusiwa kuingia. Kila kitu kiliwekwa mezani na Pearl akaendelea kupasha joto tumbo lake, na alipotosheka alirejea kwenye laptop yake, kwani angalau siku hii akili ilifanya kazi na mawazo dhidi ya Joyce ilipungua kiasi cha kumpa nafasi ya kushusha pumzi. Ana alipoagana na mama yake huko airport, aliunga safari ya kwenda kazini. Huko hakukuwa na shughuli nyingi sana. Alikaa mpaka mchana na kuondoka. Alikwenda sehemu fulani kuonana na rafiki yake mmoja hivi ili kuweza kupata chakula cha mchana pamoja. Mambo yalikuwa mazuri na motomoto huko, kwani hawakukaa sana. Wakajipakia ndani ya gari ya Ana na binti akatekenya ufunguo wa gari, gari ambayo ilikuwa bado na upya wake kabisa. Ilikohoa kidogo tena kibosi na kuwaka huku ikitoa mungurumo usiokera bila ya moshi wa ukuni. Ana aliendesha mpaka nyumbani kwao na kumkaribisha ndani shoga yake mwingine. Walifika na kumkuta dada wa kazi akiendelea kupunguza series kwenye runinga. Aliwakaribisha na kuwaletea vinywaji. Hakusahau kumwambia Ana kuwa kaka yake alikuwa na shida naye asubuhi, lakini alimkosa. Ana akalipukwa na furaha na kusogea mlangoni kwenye chumba cha Pearl. Aligonga mara tatu na Pearl akasogea kumfungulia. Ehe, kaka Pearl, habari? Ana alisabahi. Nzuri, karibu kwenye boma la kaka Kauzu. Pearl alijibu huku akitabasamu na kumkaribisha aingie ndani. Ana alicheka bila kuuliza tena, akajitosa huko na kuketi kwenye kiti kilichokuwepo pembeni mwa meza yenye kompyuta na makorokoro mengineyo ya kaka yake. Nashukuru kaka P. Nimeambiwa na Tunu kuwa ulikuwa ukinitafuta majira ya asubuhi. Haina mbaya, tatizo limetatuliwa. Mbona mapema leo? Kulikoni? Leo kuna tafrija fupi usiku kwa ajili ya kutukaribisha wafanyakazi wapya, ndio maana nimewahi kuondoka. Ila nia na madhumuni kila mtu awahi kuondoka na kurejea mapema katika shughuli. Aliongea Ana akiwa haamini kama ni kaka yake wanaongea vile. Ana alijiwazia kichwani kwake ya kuwa labda ni kweli Pearl amebadilika na kufuata ushauri na saa za mama yao ambao zilianza kufanya kazi kuchangamana na watu. Alifurahi kupita maelezo. Furaha yake ilimzidi, alijikuta akitamani hata kushangilia kwa kurukaruka. Hakujua Pearl hakuwa na mawazo hayo kabisa. Yeye alifanya hivyo tu ili kupata upenyo, nafasi adhimu ya kumnasa Joyce au hata ikiwezekana namba ya mawasiliano tu. Kiufupi, kila mmoja aliyekuwa na maslahi binafsi. Pearl kuona mdogo wake amechangamkia, akaweka alama vyema kuwa ameshanasa tonoso pekee la mtima wake, si mwingine bali ni Joyce. Ni jambo zuri. Jitahidi sana, usichelewe kwenda, halafu bahati mbaya wakati unaingia uwakute wamechoka kukusubiria. Hilo tu, sijawahi kufeli, nitawahi mno. Na shugangu yupo sebuleni hapo, natembea naye ili tusivute muda. Pearl kusikia maneno hayo alipata shauku. Moyo wake ulipata kitu kama ganzi. Uliongeza kasi ya mapigo yake kama aliyeona simba mla nyama mbele yake. Bila kuuliza alifikiri ni Joyce au la.
Alitamani wanyanyuke haraka akafarijike kuongea naye tena. Kwa shauku aliyokuwa nayo, hamu ya kubaki chumbani kwake iliyeyuka yote kabisa. Ha! Kwa nini umemtelekeza mgeni sebuleni? Haipendezi unajua. Ah, kaka, yupo na Tunu. Hatojisikia mpweke. Fanya twende basi tumpe company. Ah, nakuja, aliongea Paul. Ana alinyanyuka na kuondoka chumbani humo. Nyuma Paul alisimama na kujisogeza mbele ya kioo kikubwa na kujitazama kama sura yake ipo mkao wa kula. Kwanza alitaka kujihakikisha kama yafaa kuonana na Joyce wake. Kwa kuwa alioga muda si mrefu, mwili ulikuwa safi tu, na aliporidhia yupo njema alijitutumua na kwenda sebuleni. Alipofika sebuleni alikutana na sura tatu zikimtazama kwa hamu kubwa, kila mmoja ikisheheni tabasamu. Kabla Paul hajachukua nafasi yake na kuketi, tabasamu lake mwanana na furaha aliyotoka nayo chumbani iliyeyuka. Ni baada ya kumwona mgeni tofauti na Joyce wake kama alivyotarajia. Aliuma meno kwa hasira na kutukana tusi zito kimoyomoyo. Akajuta na kujilaumu kuja bila kuuliza mgeni ni nani. Karibu, Ana alimkaribisha kama ishara kufungua kinywa cha kaka yake mpendwa. Asante sana. Nishakaribia, alizungumza Paul huku akilazimisha kutabasamu mbele yao. Hakutaka kurudi chumbani licha kutofurahishwa baada ya kumkosa Joyce. Akilini alijisemea awe mtulivu kwani hakijaharibika kitu. Alipanga kutumia ukaribu anaozidi kuujenga ili kivyovyote vile amnase ndege wake anayempenda. Hakutaka kuwa na papara kama mtu anayeoga nje. Kwake polepole ndio mwendo, ni kauli iliyojaa kwenye akili yake. Mambo dada mgeni, Paul akasabahi baada ya kuchukua nafasi yake na kukaa. Poa, za siku pi njema. Hivi tumewahi kuonana kabla? Ndiyo, usiniambie kwamba umenisahau. Hata sikumbuki. Ana akadakia. Kaka, umesahau kipindi kile upo first year nilikuja naye tukala keki birthday, tena alilala hapa hapa. Paul hakuna alichokumbuka na yote ni sababu ya kipindi hicho hakujumuika nao. Yeye desturi yake ni kubadilishana salamu tu halafu anaondoka, hataki mazoea kabisa na mtu. Ni muda hata hivyo. Anyway, naitwa Happy, alijitetea dada mgeni huku akichanua tabasamu mwanana lililojidhihirisha mbele ya Paul kuwa linampa ishara fulani. Paul alijibu mapigo, akatabasamu pia, kitu kilichozidi kumwaminisha Ana kuwa ni kweli kaka yake kabadilika, anaweza kupiga hata story na watu. Wakati wakiendelea na hayo, Tunu aliwaletea jagi lililojaa juice ili waendelee kupoza makoo yao kwa joto la mchana. Maongezi yakashika hatamu na Paul alijitahidi kadri awezavyo, na mpaka jioni ilipofika akatemkia chumbani kwake. Marafiki wawili waliosalia sebuleni wakapiganisha viganja vyao na kutikisa miili yao kwa tambo. Paul kushirikiana kimaongezi na wao ilikuwa ni ishara tosha kupata ushindi. Ana alianza rasmi kufanikisha mpango wake, kwani huyo Happy ndiye mtu aliyetaka kumtengenezea ukaribu na kaka yake. Miaka kadhaa nyuma, kipindi Paul akiwa chuo mwaka wa kwanza na vile alikuwa akitokea nyumbani, Ana alikuwa kidato cha tano na huyo Happy. Happy alikuwa akimpenda sana Paul, na kwa kuwa Ana alikuwa akifahamu hilo, akatumia kivuli cha sherehe ya kumbukizi ya siku yake kuzaliwa iliyofanyika nyumbani kwao kumsogeza Happy kwa kaka yake. Happy alikutanishwa na Paul muda wa sherehe yao fupi. Paul alipeana salamu na hakuwa na habari naye. Jambo hilo lilimfadhaisha sana Ana. Akatumia mianya mingine kuwakutanisha, lakini Paul ndio kwanza aliona wanampigia mbuzi gitaa. Hakuna alichovutiwa nacho. Happy aliumia sana moyoni mwake, akatunza hisia zake na kubaki akiugulia ndani ya mtima wake teke teke mbele ya Paul. Wakati huu Ana alipomleta shoga yake, mambo yalikuwa ni tofauti.
Na kwa mara ya kwanza Paul alimchangamkia Happy. Nje Paul alionyesha amelipukwa na furaha kukutana na Happy, lakini ndani akili yake ilikuwa mbali kabisa. Hapo ulikuwa ni mwili tu, lakini fikra zote zilikuwa ni kwa Joyce, na endapo Joyce ndiye angekuwa mbele yake, basi angekuwa na furaha maradufu ya hiyo ya kugushi. Hali ilikuwa ni tofauti kwa upande wa Happy. Yeye alijihisi tofauti mno. Alikuwa ni mwenye furaha inayozunguka kwenye mishipa yake yote ya damu. Alijisikia raha sana, raha isiyoelezeka kuzunguka mwili wake wote mpaka vinyweleo vyake vyote ambavyo vilisisimka. Paul alipofika chumbani kwake, alitukana tusi zito na kubamiza mlango kwa nguvu kama kipozeo cha hasira zake na kurudi kwenye laptop yake ili aendelee na vitu vyake. Hakujua kama alitoka kuukosha moyo wa Happy. Hasira za mkizi ilikuwa ni furaha kwa mvuvi Happy. Shoga, wamenitext hapa, jitayarishe tuwahi party. Happy alimwambia hayo Ana. Ana aliingia bafuni haraka haraka kufungulia bomba mvua ili aoge. Alipooga alitoka na kuvaa nguo za kupendeza haswa, halafu akapitia nyumbani kwa akina Happy ambaye alifanya vivyo hivyo na kudamsha haswa. Walipokuwa tayari, walijipakia kwenye gari ya Ana na kuondoka zao, safari ya kwenda kwenye kampuni ya Bwana Sewa kusherehekea tafrija fupi ya kukaribisha wafanyakazi wapya ikaiva. Kwa sababu maisha Paul yalijawa upweke mkubwa, furaha yake aliipata kupitia mitandao ya kijamii. Siku hiyo alitulia kupitia mtandao wa WhatsApp akiishibisha ubongo wake kusoma riwaya kadhaa za waandishi wake, lakini pia YouTube kusikiliza simulizi za Emotion Worlds ambazo huwa zinasimuliwa na EmmanuelChilimo. Wakati akiendelea kusukuma status pembeni, alikutana na status nyingi sana za dada yake zikisheheni matukio tangulizi ya tafrija yao. Ana ni kawaida yake kuposti kila kitu akiwa kwenye sherehe, na muda huo ndio watu walikuwa wakiingia ukumbini. Paul alitazama status zote na kukosa atafutacho, na vile anatumia GB WhatsApp hakuna kuonekana kuwa amezitazama, kama mchawi vile anavyokatiza kwenye ukuta bila kuonekana. Paul alikuwa akitafuta picha za Joyce lakini hakuinasa hata moja. Alighadhabika sana na kurudi kusoma riwaya zake. Leo akirudi naanza maswali, anifahamishe mengi kumhusu my wife to be, my joy, my oxygen, my everything. Huko ulipo Joy, jua nakupenda sana mama. Paul alijisemea kimya kimya akiwa chumbani kwake. Kwa bahati iliyoje ile riwaya yake aliyokuwa akisoma ilishiba kisa cha kusisimua cha mapenzi, na mhusika mkuu wa huko aliitwa Joyce, aliokota nofu la nyama kwenye soko la dagaa. Alijikuta akitamani maisha anayoyasoma kwenye riwaya ndio yaje kwenye maisha yake, yani aishi na Joyce wake ampendaye. Maisha huko yalisheheni bata na kuponda raha tupu. Akaona yanaakisi kabisa, na pesa iliyokuwepo nyumbani kwao hapo alijisemea anaweza kuyamudu kabisa. Kicheko hafifu cha tambo akakitoa huku akitikisa kichwa chake kuburudika kwa simulizi murua aisikilizayo. Baada ya kuimaliza riwaya yake tamu kabisa, alirudi kuchungulia status mpya kama aliyebandika maharage ama njugu jikoni. Status za Ana zilichafuka, palijaa picha lukuki. Paul akaanza kupekua pekua moja hadi nyingine bila pupa yoyote. Baada ya kusogeza mbele, alikuta moja ambayo walipiga Ana na Joyce, alafu chini ikarembwa kwa maneno haya: kitengo kimoja. Maneno hayo yakiambatanishwa na emoji ya kubusu kwa upendo. Paul alitupa simu kitandani na kuanza kurukaruka mithili ya ndama anayemkimbilia mama yake toka machungoni ili ashambulie chuchu kunyonya maziwa. Alicheza kidogo na kujipiga ngumi tatu kifuani kama ishara ya ushindi dhidi ya kumpata Joyce. Ila mapenzi ukubwani nyie. Tabu sana. Paul alikuwa limbukeni wa mapenzi. Alisevu picha hiyo na kuendelea kuchungulia zinginezo.
Zipo picha nzuri zaidi ambazo Ana alifotoa akiwa na Happy, lakini Paul hakuzitilia maanani. Akaona kama picha za mifugo imesimama tu au kama visiki. Ana alivyokuwa mkorofi, bila ajizi alimpamba Happy kwa maneno matamu ambayo yeyote angejua lazima kuna sehemu tu angejua kwamba anamfagilia, sio bure. Lakini pamoja na yote, Paul hakuona kitu. Aliziruka haraka haraka kama anayekimbia matangazo biashara ya watu status. Ilikuwa ni kila akifikia picha aliyopo Joyce, basi anagandamiza kidole huku akizoom na kufurahia mwenyewe. Alijipa matumaini makubwa kumpata Joyce wakati alikuwa bado hajaanza hata kurusha ndoano za kunusia. Ana akiwa na wafanyakazi wenzake wapya walikaribishwa kwa tafrija yao fupi. Waliweza kunywa, kula na kucheza miziki ya kwenye sherehe pamoja kama kuondoa mawazo vichwani mwao. Kila mmoja aliweza kufurahia, na ilipotimia saa 4 usiku tamati ya tafrija ilifika. Ana alimrudisha Happy kwa gari yake mpaka mlangoni kwao. Ana akiwa ni mwenye furaha sana, alishika usukani wa gari na kurudi nyumbani kwao. Alimkuta Tunu akiendelea kutazama runinga. Mtoto alipenda sana hiyo kitu, kama teja wa mirungi yake vile. Ana aliingia chumbani kwake na kujitupa kitandani kama mzigo. Siku hiyo kwake ilienda murua sana. Alishusha pumzi ndefu kwa uchovu na kujifunika shuka. Simu yake iliita. Alipoitazama alikuwa ni mama yake ambaye alikuwa akipiga. Alipokea na kuisogeza sikioni. Mama, ulifika salama? Nashukuru Mungu nilifika salama. Tena asubuhi ile ile. Nikaona nikutaarifu usiwe na hofu. Oh, Mungu mkubwa. Nisamee mama, nilisahau kukupigia simu ndio maana, yani ndio naingia nyumbani saa hii. Nimetoka kwenye ile pati yetu ya wafanyakazi wapya. Ehe, oh, hongera. Ilinoga eh? Kiufupi nimefurahi mno, lakini nina habari nzuri za kukwambia mama. Ehe, niambie, maana kwa umbea tu jambo. Ni nini hicho? Au nisikwambie mama, umbea gani tena? Niambie basi mwanangu. Kumbe hata unapenda umbea eh? Haya, wakati unasema mimi mbea, acha kuniweka roho juu juu basi, nijuze. Ni kweli kaka Po amebadilika sana. Leo nimejionea kwa macho yangu mawili. We, usiniambie mwanangu. Ndio, nishakwambia hivyo. Nilikuja na mtu hapa. Kaka Po kamchangamkia mpaka nimefurahi. Po tunayemtaka amefika nyumbani kwako sasa mama. Yaani nimefurahi mno mwanangu kusikia habari hizo. Shikilie hapo hapo, usibanduke. Hata usijali mama. Hapa kama ni pele limepata mkunaji huwa sishindwi kabisa na vitu vidogo vidogo kama hivi. Epi ni mtu sahihi kwa kakaangu na kaka P hatojutia. Aliongea Ana na kufanya wote wacheke. Mama alikata simu na Ana akaichomeka chaji kwanza. Alivuta upindo wa shuka lake na kujifunika ili atafute usingizi. Hakuwa hata na lepe la usingizi, alilala akiwa na tabasamu lake mwanana. Matukio mfululizo siku hiyo ilimkosha na kumkuna mpaka ndani ya moyo wake. Siku hii alitarajia kupata njozi nono tupu. Paul ndio mwili wote ulikuwa ukisisimka. Alitamani kesho yake ifike ili amtafute Joyce, kwani masaa alionyesha kuchelewa mpaka akahisi kuna mtu ameyashikilia asisogee. Alfajiri baada kusikika adhana ya kuita watu kuswali, Paul alidamka na kujitosa bafuni kwake kuoga. Alivuta mavazi safi kabisa na mapya ya bei ya kutupwa. Licha kuwa hakuwa na kawaida ya kutoka mara nyingi kwenye mitoko, nguo za fashion mpya alikuwa nazo nyingi mno. Kabati lake lililojaa nguo nzuri tupu za kupendezwa kwa ajili ya mitoko. Siku hiyo alichagua chache kwa ajili ya mtoko maalum tu wa kwenda kuonana na Joyce ambaye alishamfanya malkia wake wa nguvu ndani ya akili yake. Paul alipigilia mwilini mavazi yake aliyoyachagua na kupulizia perfume nzuri kabisa ya kiume iliyomwacha akinukia kwa harufu nzuri. Alitoka na kufika sebuleni alipomkuta Ana akiendelea kuhangaika na laptop yake. Alikuwa akiandika vitu fulani kama ripoti iliyoonyesha Ni mambo ya kazini kwake. Pembeni yake kulikuwa na kikombe cha chai nzito ya maziwa pamoja na chapati nene tena za moto kabisa alizotayarisha Tunu. Leo umehamisha ofisi humu ndani? Paul aliuliza baada ya kusabaiana na ndugu yake. Umeanza kaka Paul. Niache nimalizie ripoti yangu saa 3:30 presentation, nisije kuikosa. Usijali sister, huwezi kuharibu hata kidogo. Wakikukosa wewe, nani atafanya kazi sasa? Mbona watajuta mno. Wapi? Unatoka asubuhi yote hii na ulivyopigilia pamba safi kaka yangu. Simama hapo hapo basi nikufotoe na picha ya kusumbua status leo. Maana Ana aliongea na bila kusuasua alinyanyua simu yake toka mezani na kumfotoa picha kadhaa ndani ya muonekano wa kitanashati. Yaani leo sipumui. Nataka nifike mjini huko nikachukua vitu kadhaa pamoja na kufuatilia projekti zangu. Nikupe funguo au ndio tayari usha request? Nashukuru, lakini nadhani nitakuchelewesha kama nikikupokonya huo ufunguo wako. Sawa, mtoko mwema kaka wa mie, aliongea Ana huku akicheka. Paul alimsogelea Ana na kumtazama usoni, halafu akavuta chapati moja na kung'ata, akishushia na funda kubwa la chai ya maziwa. Aliendelea kutafuna huku akitembea haraka haraka kwenda nje. Ana akabaki kucheka tu kwa vituko vya kaka yake. Kweli usafiri alio request au kuchelewa kufika. Alipitiliza nje na kukwea ndani. Nusu saa baadaye walifika eneo alilohitaji kufika. Ana pamoja na Joyce ndio walikuwa ofisi moja, kampuni moja. Happy yeye ilikuwa ni tofauti. Yeye alifanya kazi eneo jingine tu, ingawa hapakuwa mbali toka kwenye ofisi za kampuni ya Bwana Sewa. Hivyo kuna baadhi ya masaa ya mchana Ana alipoona hakuna kazi na hajisikii kuwa ofisini, alitoka mara moja na kwenda kupiga story kwa Happy. Cheo chake kikubwa pamoja na kampuni kuwa ya baba yake, basi alivimba na hakukuwa na kitu cha kumfanya. Paul alikuwa mwongo sana kwa upande wake. Hata hakuwa na safari ya kwenda sijui kwenye hizo project zake, sijui dini, kuonana marafiki zake. Yani alikuwa ni mwongo. Hakuwa anaenda kwa yeyote yule. Safari yake pekee ilikuwa ni kuonana na tonoso la moyo wake Joyce, na si mtu mwingine. Kuvaa vizuri pamoja na kupulizia marashi yenye harufu mwanana ya kukosha kila pua vilikuwa ni maandalizi tosha kwa ajili ya kumfurahisha Joyce pekee. Na vile alijua sehemu anayofanyia kazi Joyce, basi huko ndio safari yake ilijikita ili asichelewe kumkosa. Aliwahi ili aonane naye kabla hajaanza kazi. Kama mapenzi ni upofu, basi Paul hakuona baya hata mmoja kwa Joyce. Alikuwa tayari kumpokea kwa namna yeyote ile. Alifikia ile hatua ya ukisema wa nini, kuna wengine wanasema mimi nitampata lini ili aje kunitibia maradhi yanayozidi kuutafuna moyo wangu. Magaga ambayo moyo wa Paul uliyapata ni kuugulia kwa kipindi kirefu sasa, yalipata tiba ya kuuponyesha kabisa. Tiba ya kila lililousibu moyo wa Paul ilikuwa ni kulipata penzi la Joyce. Alijikuta akimbebesha dhamana kubwa sana mikononi binti Joyce. Wahenga waliosema ugonjwa hauchagui dawa, kwa Paul ilikuwa ni tofauti mno, kwani yeye alithubutu kujichagulia dawa ya kujitibia moyo wake. Hakutaka kutumia dawa mbadala au hata kuchanganya na dawa nyingine. Dawa yake ilikuwa ni moja tu na ya pekee, na ilikuwa ni Joyce pekee. Bas, no more no less. Yani kama Joyce ni mtekaji nyara, basi kuteka nyara moyo teketeke wa Paul alifanikiwa kwa asilimia zote. Tena si 100%, bali zinaweza zikazidi zaidi hapo. Alimweka kiganjani tena akitumia mkono legevu wa kushoto, na Paul hakufurukuta hata kidogo. Alimweza mpaka mwisho na Paul alikamatika kisawasawa. Kwa Joyce, Paul alikubali hata aonekane hamnazo au za mwamwa bila kujali kitu. Alichojali yeye ni kuipata saini ya wino wa huba la Joyce ndani kabisa ya chemba za moyo wake au kuta za moyo wake, kwenye kuta za hisia.
Emotion Walls. Paul alisimama umbali kidogo toka lililopatikana jengo la ghorofa miliki kampuni ya baba yake Bwana Sewa. Alitaka kushuhudia likifunguliwa na baadhi ya wafanyakazi wapya wakiripoti. Kweli aliwaona wengi tu wakipaki usafiri wao na kuzama ndani. Pale nje upepo wa asubuhi uliendelea kusafirisha vumbi hewani na kumkosesha Paul raha, lakini alivumilia mpaka dakika alizojipimia ziishe. Ugali ulio unawia mikono huna budi kuula tu. Paul alikata shauri na kwenda kumtafuta Joyce ndani ya jengo la kampuni. Alifika mapokezi na kueleza shida yake. Kwanza aliulizwa kama alikuwa na miadi ya kuonana na Joyce na jibu lake lilikuwa hapana. Sekretari alisisitiza kuwa kama hana miadi basi hawezi kumruhusu aingie. Paul alivaa sura yenye hasira akauliza kwa ukali kama Joyce yupo, maana sekretari alionyesha kumzungusha zungusha tu. Dada wa watu akawa mpole, na vile Paul alipigilia pamba kali akaogopa huenda alikuwa ni bosi mkubwa au mdogo. Hofu ya kuotesha magugu kibarua chake ikamjaa. Akampa ukweli kuwa bado Joyce hajaripoti. Bado Paul aling'ang'ania kuwa anataka kuonana na Joyce. Sekretari akaanza kuongea kwa sauti ya kuomba, sauti ya upole yenye kutia huruma mbele ya mwanaume mwenye roho ya kujali. Maneno ya sekretari huyo kuwa Joyce yupo kuandika ripoti nyumbani kwake, labda amngojee kama hana haraka, ilimtuliza Paul. Akakumbuka alimwacha Anna akiandaa ripoti pia. Akajua kabisa ni kazi ya watu wengi, ndio sababu hata Joyce bado hajafika. Paul alikunja sura na kuachia tusi zito kimoyomoyo, kisha akageuka na kuondoka zake. Sekretari alibaki kinywa wazi, akaogopa kuwa amemkwaza mgeni wa bosi wake. Hatua zake ziliongoza kwenda nje ya jengo hilo. Hakutaka kumngojea Joyce, kwani hata mdogo wake alitarajia kufika eneo hilo muda sio mrefu. Paul alipotoka nje, macho yake hayakuamini yalipokutana uso kwa uso na Anna akija ndani, pembeni yake yupo na Joyce. Alipigwa na butwaa, akashtuka kiasi, kwani hakutarajia kama wangewahi kuja namna ile. Anna vile vile alikumbwa na mshangao kuwa ni kipi kimemleta hapo, kwa maana kipindi anaagana naye aliambiwa kuna sehemu anakwenda kuonana na mtu pamoja na kuhangaikia mambo ya projekti zake. Alijiongeza labda ni humo, maana mama yao amekuwa akihimiza Paul achukue nafasi kwenye kampuni hiyo upande wa watu wa kompyuta, watu wa IT, watu wa information technology. Anna akahisi labda kaka yake ameshachukulia uzito hayo na kukubali kufanyia kazi. Walimsogelea aliposimama huku wakichanua tabasamu kupamba nyuso zao. Karibu ukaone hata ofisi yetu kaka P. Anna alianza kuongea baada ya salamu. Halafu kweli kaka Paul, maana hatujawahi kukuona humu ndani. Twenzao, Joyce akaongeza. Hapana, sikai. Maana mmefika kazini kwenu, kwa hiyo nisiharibu utulivu wa kazi. Paul akajitetea kwa sauti ya kigugumizi. Okay, kaka twende na wewe basi, Anna alisisitiza. Joy, nakuomba kando mara moja kama hutojali. Paul alijilipua kumvuta kinana wake atupe ndoano zake, labda anaweza opoa hata kambare mmoja kama sio ngadu. Anna aliuma meno yake kwa hasira na kukunja sura. Kiukweli hakufurahishwa na kitendo hicho hata kidogo. Ikabaki awapishe na kunyosha ofisini kwao. Joyce bila ajizi alijua ni maneno tu kidogo. Alikubali kusogea kwenye korido ili kumsikiliza Paul. Joy, kwanza nashukuru sana kukubali kusikiliza ninachotaka kukuambia hapa. Paul alianza kujieleza. Mapigo ya moyo wake yaliongeza kasi na kutokana na hofu yake kuwa juu juu, akiogopa kukataliwa. Sawa, na kusikiliza wewe, niambie tu. Sawa. Kama hukufahamu Joy, siku ile ulipokuja home, nimeshindwa kukutoa kwenye Fikra zangu, nimekuja kukuambia ukweli kuwa nakupenda Joy. Sitaki kuzunguka sana. Sipendi kuhangaisha moyo wangu. I really love you. Paul alitupa ndoano kwa mara ya kwanza, asijue hata kama amefunga chambo ya kutamanisha windo lake. Wacha we, usinitanie kaka Paul. Sura ya Joyce ilishindwa kujizuia kuangua kicheko. Kweli eti sitanii Joy, nakupenda mwenzio. Naiomba nafasi adhimu kwenye moyo wako. Tafadhali niruhusu Joy. Fanya hima, nionie hata huruma. Sauti ya Paul ilianza kubadilika, ikaegemea upande wa kutia huruma. Paul alianza kuminyaminya kope za macho yake. Matone mazito ya machozi hayakuwa mbali kuanza kububujika. Kaka Paul, acha kuchekesha basi. Una bahati wewe ni kaka yake Anna na kuheshimu. Angekuwa mtu mwingine ningemvurumushia maneno ya mwana unikome. Sasa umekazana unajiliza hapa kama mtoto mdogo ili iweje kaka? Au uliambiwa mimi ni mama huruma eti? Maneno hayo machachu aliyoyatema Joyce bila huruma wala kukwepesha uso wake yalirarua moyo wa Paul na kumjeruhi vibaya kijana wa watu. Aliona ni kama ametengwa katika dunia. Maandalizi yote aliyofanya yalikuwa si kitu mbele ya Joyce. Ndio kwanza Joyce alimtazama kwa dharau huku akimcheka. Please Joy, mama, please. Yale maneno aliyokuambia Ana kuhusu maisha yangu kuwa mpweke ni kweli, lakini baada ya kuja wewe najiona kama nimezaliwa upya duniani. Nakuomba Joy, bila wewe sidhani kama nitaipata furaha yangu. Usinikatili mrembo wangu, na kupenda mwenzio. Nikuulize kitu Paul? Hakuna shida, uliza tu malkia wangu. Hata chuoni ulikosa wanawake pale AFM, sijui ndio ulisoma, mbona kuna watoto watamu tu na ni wazuri. Ulikuwa huwaoni au ndio uliwachezea tu na kuwatelekeza uje upumzike kwangu? Swali lilikuwa ni gumu sana kupita maelezo. Ni kweli chuoni Paul alishobokewa na akina dada kibao, lakini ndio upweke wake ulifikia kilele na hakutaka mtu amsogelee. Ukauzu kama mtu aliyedhulumiwa fedha kubwa na kutukanwa juu ulimjaa. Kumbe bado hakuwa amempata mtu anayempenda. Amekuja kumwona Joyce japo ni kwa kuchelewa. Hapana Joy, sikuwa hivyo. Sijawahi kumpata mtu niliyempenda kama wewe kote huko. Huko chuo kabisa, ana shahidi yangu. Na kwamba nikubalie please. Joy, nitaumwa nikikukosa wewe. Tafadhali. Nimekwambia nina mpenzi wangu na soon tunaoana, lakini umekuwa king'ang'anizi kama fisi na fupa la kondoo. Huelewi nikikwambia ni mali ya mtu mimi. Hunielewi? Joyce aliongea huku akimcheka kwa kejeli namna anavyojieleza mbele yake. Alijua anaumia vikali, lakini ndio kwanza Paul aliendelea kumbembeleza huku machozi yakilowesha mashavu yake na kutengeneza chemchem kabisa. Hata kama nikiwa wakando, ila naomba unipe nafasi kidogo kwenye moyo wako. Nakupenda please, nakupenda. Unavyojieleza hapa kiukweli unanidhalilisha sana Paul, na nitakupiga picha niwape watengenezee memes huko Instagram, labda ndio utaamini kwamba sikupendi. Joyce alianza kuondoka, lakini Paul alimshika mkono na kuomba amsikilize tena bila kumchoka. Hata kama utataka kurekodi kabisa clip sawa, lakini kubalie tu ombi langu, nitafurahi sana. Joyce alichoka, hakuamini kwa maana Paul anavyojiliza hajali kitu wala nini, anataka nafasi akubaliwe tu. Yani hata kupigwa picha ya hajali, bali alimruhusu hata kuchukua video clip na kuziposti huko kote, ila kikubwa akubaliwe ombi lake. Nisikilize Paul, sikutaki, tafuta mwanamke mwingine kama umeshindwa. Tuambie tukusaidie na mdogo wako, lakini mimi unikome na kuheshimu kwa kuwa tunajuana na Ana, lakini hunivutii hata kidogo, japo umevaa vizuri, lakini sishtuki moyoni hata kidogo ninapokuona Paul. Kama Unashindwa kabisa, tafuta hata sehemu ambako pesa yako itakusaidia tena bei rahisi tu. Mbona siku hizi ulimwengu ni wa kisasa? Joyce alikita msumari mwingine wa moto kwenda kwa moyo wa Paul, huku akibinua midomo yake na kusonya kwa dharau. Paul aliumia sana, akainamisha pembeni shingo yake kama iliyotaka kuanguka, mwili ukinyong'onyea mno na machozi yakibubujika kwa kasi toka kwenye mboni za macho yake, mithili ya bomba la Dawasco lililopasuka. Msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inayoitwa Moyo Mpweke. Tukutane katika sehemu ya pili ambapo tutakuja kufahamu nini kilichojiri mara baada ya Paul kuanza kutema mayai ambayo alikuwa ameyahifadhi muda mrefu juu ya mrembo Joyce, ambapo mrembo Joyce alionekana kabisa kutokubaliana na yale aliyokuwa akiambiwa na Paul, lakini Paul aliendelea kuwa king'ang'anizi juu ya kulilia pendo au penzi kwa mrembo Joyce. Je, Paul atafanikiwa? Ili hali nyumbani alikuwa anasakamwa na kubadilika juu ya hali yake ya upweke, lakini pia tayari ganzi ya mapenzi ilishaanza kumwingia toka kwa mrembo Joyce, rafiki wa mdogo wake au dada yake Anna. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii ambayo itakujia hivi punde. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yangu ambayo ni Emotion Worlds. Mimi ni msimulizi wako Emmanuel Chilimo. Instagram kama imadboss_tz. Napatikana kwa nambari za simu, anza na alama kujumlisha 255 657 20 31 46. Big shout out kwa mtunzi wa nguvu Arnold Machavo. Kwa heri kwa sasa.